Mechi inakuja kuharibiwa kwa ajili ya simu za nyuma ya pazia ambapo vigogo wanakuwa wanahusika labda kushinikiza.
Mm.
Lakini kama Arajiga yule mwenye msimamo ule, na kama Arajiga anataka kutuprove sisi mashabiki wa mpira anavyoaminika na heshima aliyonayo aliyojijengea kwa muda mrefu, achezeshe vizuri dabi hii.
Mm. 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 Usiyempenda kaja, moja ya misemo ya Waswahili, lakini unaambiwa kwamba Ahmed Arajiga amepewa tena kijiti cha kuchezesha dabi ya Kariakoo. Peter, mara ya mwisho ulisema apewe
Tatu Malogo.
amepigwa kibuti.
Tatu Malogo hajapata mwamuzi wangu wa kike. Niliamini ni wiki ya wanawake, kwa wanawake wangeweza kupata nafasi.
Mm.
Lakini kamati ya maamuzi naamini imefanya vizuri, imetenda haki.
Mm.
Arajiga hapana shaka kila mtu anafahamu kwamba ni moja ya waamuzi wazuri sana tulionao kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa kupata Ahmed Arajiga kuwa referee, center referee wa dabi ya Kariakoo, naamini kila upande umefurahi na naamini atatenda haki naye kama imani ambayo TFF kupitia
Mm. Chama cha waamuzi.
bodi ya ligi, lakini ndani yake instrumenti ambayo ni kamati ya waamuzi imeweza kumpa jukumu hilo zito, naamini atatenda haki ya
Mm. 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 Mara ya mwisho Arajiga ndo alipewa lawama na mashabiki wa Simba.
kwenye tano, yaani tano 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 pia tano, 2-2 na Azam ile.
Achana na tano kwenye mbili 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 na Azam. Eh,
Sasa ulitaka pale yule Sereli Arajiga ndo amzuie asifunge? Hawezi kuwa hivyo.
eh.
Yaani unasikia kastori, tuende mbele turudi nyuma.
Mm. Mm.
Miongoni mwa waamuzi wazuri sana wa kiume tulionao kwenye nchi yetu ya Tanzania ni Ahmed Arajiga.
Mm.
Tunajua ana upande wake pengine anaofanya anaoshabikia, lakini yeye amekubali kutumikia professional ya kwake.
Mm.
Professionalism nafikiri iko upande wake, na ukisikiliza kila mtu atakuwa na mlaumu kwa labda kwa tukio dogo tu, lakini matukio mengi ukifanya faulu anaadhibu, anafunika, kama ni penalty anatoa.
Ndio kipaumbele. Mm. Anafunika. Eh.
Kwa nafikiri ni moment nzuri kuangalia mpira mzuri kwenye dabi hii ya Kariakoo ya tarehe 8.
Wanasema matukio huumba.
Yeah.
Arajiga mechi ya mwisho kuichezesha Yanga ilikuwa na JKT kama sikosei, ngoma ilitoka sare. Akaenda kwa Simba na Azam, ngoma ikatoka sare. Na hapa pengine tutegemee sare tena.
Sidhani kama matokeo na hizo ramli unazonipa kwamba huwa zinatija kwenye mpira wa miguu, lakini naamini kwamba bodi na kamati ya waamuzi wametenda haki na ni kilio cha watu.
Eh. Mm. Mm.
Ungetaka watu wa juu wangesia nani Kayoko amepewa mechi, kwa sababu watu waliona Kayoko alikuwa pangu sana, baadaye kaja kuchezesha mechi moja hapo kati, wakaamini labda kamati ya waamuzi imemrevise, inamtuliza kidogo, Kayoko aje aibukie kwenye dabi.
Mm. Mm.
Hajapata dabi. Nafikiri pande zote zimefurahi, Yanga wamefurahi, Simba wamefurahi. Kwa hiyo dakika 90 ziongee uwanjani.
Kwa hiyo ni uhakika mkubwa kwamba Arajiga atasimamia sheria 17 za soka.
Naamini kama waliomwamini wameona anaweza akafanya, kwa sababu yuko kwenye moment nzuri. Angalia game ya Simba na Azam alivyoamua, kila kitu kilikuwa superb.
Mm.
Ya makosa ya kibinadamu ambayo watu wanayataja, kila mtu ana mapungufu yake.
Mm. Eh.
Hata hapa wewe BM unaweza kuwa na mapungufu yako. Na mimi kwenye mambo mengine naweza kuwa na mapungufu yangu, lakini ukiangalia intention ya tukio, labda mtu ameamua kulikaushia au ameamua kutoa faida kwa timu nyingine, halina kitu nyuma yake kwamba kuna kitu ambacho amejengea mwamuzi aweze kufanya maamuzi ambayo sio sahihi, labda kwa kutoa haki.
Eh. Mm. Mm. Okay, sawa. Ni mwezi ama ni siku wiki ya wanawake, lakini bahati mbaya wanawake wameshindwa kupewa dhamana.
Bwana, Tatu Malogo hajapata bwana. Mimi kwa kweli kwa wanawake waamuzi, ukimuondoa Jonisia Rukia ambaye naye siku hizi nafikiri ana mambo yake ya kifamilia labda, lakini Tatu Malogo ni miongoni mwa waamuzi wazuri sana wa kike.
Mm. Mm. Mm.
Kama kamati ya waamuzi na bodi ya ligi, shirikisho kwa ujumla wangeona kwamba waende na pesi ya dunia kwa sasa, kwa sababu ni wiki ya wanawake, Tatu Malogo angepewa goma.
Mm. Ah, kuna mashindano ya Samia Cup kule Arusha.
Nafikiri labda anaweza akaofficiate kule. Nafikiri Itakuwa ni jambo zuri pia, lakini tumpe nafasi ya Arajiga aweze kutoa haki ya pressure na vimuhemuhe vya watu vinavyoendelea mpaka sasa hivi.
Mm. Mm. Watu watakuwa wametoka kufuturu, wanaingia uwanjani.
Yani unaambiwaje? Yani ukishafuturu yule daku kabisa. Maana yajayo yanakuwa yanafurahisha au yanakarahisha. Kwa dabi na Arajiga bonge la mechi. Kama hatarambishwa
Alambishwe nini tena?
si sukari.
Nani wa kumlambisha sukari?
Sasa huwezi kujua kwamba nini huwa vinatokea nyuma ya pazia kwa waamuzi wengi.
Mm.
Mi naamini kwamba vishawishi vipo, lakini wewe unavishinda vipi vishawishi? Leo sasa matangazo. Leo ni mpishano
Mm. Leo si Jumatano.
Jumatano hii, bado siku kadhaa, siku tatu.
Ilikuwa ni sahihi kiasi hicho kumtangaza Arajiga nani siku tatu kabla ya mchezo?
Nadhani kwa namna ambavyo imewapendeza kamati ya waamuzi kuishauri na kuwapatia jina bodi ya ligi, na wao bodi ya ligi wameona leo mtangaze, sio mbaya.
Mm.
Tunapata muda wa kumjadili Arajiga, kucheki weakness zake, kucheki strength yake.
Mm.
Hapana shaka ni mwamuzi mzuri kabisa kabisa. Kwa hiyo kutangaza leo au ungetangaza baadaye, vyote ni sawa. Washawahi kutangaza siku moja kabla, lakini mwamuzi akaenda akabananga.
Mm.
Lakini akatangaza wiki kabla akabananga vile vile. Kwa hiyo haina uhusiano kabisa.
Mm. Kwa hiyo tutegemee mchezo utakuwa ni mzuri tu.
Naamini kama Arajiga tunayemfahamu atachezesha vile vile, yaani kwa standard hata ile ile ya mechi zile, hata ya mechi ya Azam, hapana shaka tunaona mechi nzuri sana.
Mm. Mm. Tafsiri yako, kauli yako inanipa ukakasi kidogo kwamba kama hatofanyiwa vitu sasa, pengine labda kuna vitu nyuma vinaweza kufanyika.
Siwezi kuviconfirm, lakini si ni binadamu, tunaishi na watu, tunajuana Waswahili mambo yetu.
Mm. Mm. Mm.
Hizi timu bana zina watu nyuma, kuna wakubwa.
Mm.
Simu zinakuwa ni nyingi za mamlaka pia zinakuwepo, na wakati mwingine mechi inakuja kuharibiwa kwa ajili ya simu za nyuma ya pazia, ambapo vigogo wanakuwa wanahusika labda kushinikiza.
Mm.
Lakini kama Arajiga yule mwenye msimamo ule, na kama Arajiga anataka kutuprove sisi mashabiki wa mpira, wanachama na mashabiki wa vilabu mbalimbali, kuwaprove anavyoaminika na heshima aliyonayo aliyojijengea kwa muda mrefu, achezeshe vizuri dabi.
Mm. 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 Mm.
Si
Akiamka vizuri.
wapokee.
Mm.
Mtu akituma namna gani vipi, sisemi apokee, TAKUKURU bwana tafadhali. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri kabisa tunayotarajia.
Mm.
Arajiga amejenga heshima yake kwa muda mrefu. Hivi unajua alishawahi kufungiwa Arajiga kwa kubananga.
Nakumbuka.
Nafikiri baada ya kile kibano alivyotoka akasema no, kama mimi nataka kuwa mwamuzi mzuri lazima ninyoke.
Mm. Na ni mmoja wa waamuzi wenye beji za FIFA hapa Tanzania.
Kabisa. Utamkuta Elsasi huyo hapo, Arajiga huyo dogo huyo nani Kayoko, utamkuta Jonisi Arukia, umeona.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hivyo tulichukua hilo, tumpe nafasi nani? Ahmed Arajiga, watu wafurahi, nchi furahi, basi itakuwa ni vizuri.
Mm.
Yeah.